Mimi naitwa Amina, Amina Rashid.
Amina nani? Okay. Historia yako ya sanaa.
Sanaa nilianzia kwa Chesco. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimetoka Iringa, nikaja moja kwa moja mpaka kwa Chesco Msafi.
Okay. Kipindi hicho Chesco Mr. Bigibigi ana trendi sana.
Nimetoka kwa Chesco, nikaja nikashoot kidogo kwa Chibu. Baada ya kutoka kwa Chibu ndo nikahamia haswa kwa Pasar Brand.
Okay. Nataka tuanzie kwa Chesco. Kipindi ambacho unashuti na Chesco ndio kile kipindi ambacho alikuwa anashuti na Vero Ivela ama kipindi ambacho Vero hayupo?
Vero nimemkuta hayupo.
Okay.
Vero alikuwa hayupo.
Sawa sawa. Na mlikuwa mnashuti zile short clip ambazo zilikuwa zikipostiwa sana kwenye Instagram.
Hapana, ni movie kabisa.
Okay.
Japo mimi sikushuti sana, afu nikaondoka tena.
Ilikuwa mwaka gani?
Nahisi 2023 hivi, sikosei, 2023.
Okay. Sawa sawa. Na nini hasa kilikufanya ukaondoka kwa Mr. Big Big?
Ni sababu tu zingine za nje tu, za kazi.
Okay. Nje ya kazi yako ya sanaa.
Nje.
Okay. Na ulikuwa unajishughulisha na nini, labda kipi kilikufanya ukasema acha niendelee na hichi niachane na sanaa kwa muda?
Ni kazi tu, si unajua huwezi sijui nisemeje yani. Ila ni kazi tu za nje, yani kazi zangu mimi binafsi. Nilikuwa naenda kufuatilia kazi zangu mimi binafsi.
Sawa. Kiduchu, tuje huku kwa Pasar. Sisi tumekuona kwa Pasar na tumeanza kukufahamu kwa Pasar kutokana na kazi zako ambazo unazifanya. Tuanzie hapa. Wewe na Pasar mlikutana vipi?
Kwenye kazi zetu hizi hizi za kushuti, nilikuwa nashuti kwa Chibu.
Okay. Ndio akaja kukuona.
Ndio. Bado.
Akakuita ama wewe ndio ulitaka kuingia kufanya naye kazi?
Tulikuwa tupo pamoja, kwa hiyo wa huku ataenda kushuti huku, wa kule ataenda kushuti huku.
Sawa sawa. Na maana ile mnabadilishana wasanii, huyu anaenda na shoot kwenye kazi ya huyu, huyu anaenda na shoot kwenye kazi ya huyu.
Akitaka kasti na anaona kabisa kasti inamfaa, anachukua anashuti.
Okay.
Hivyo.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Sawa. Baada ya kuingia kwa Pasar, ukaanza kufanya naye kazi. Hii tamthilia ya Ndoa ndo niseme imemtengeneza Kiduchu. Kiduchu mule ndani ya Ndoa for the first time unapewa uhusika. Unaambiwa wewe ndio utakayekuwa muhusika mkubwa wa hii kazi. Ilikuwaje?
Nilijisikia vizuri, ila nilivyoanza kushuti ile mitego mitego, kuna muda nikawa naona mbona kama sio sawa, mbona kama sawa. Ila zilivyokuwa zinapostiwa wazazi, oh, maadili mabaya, sijui nini na nini, si unajua ile.